Kwa majina naitwa Kombo Jumbe, maarufu kwa jina la Kesi. Mimi by professional ni dereva na ni mwathirika wa ajali za barabarani. Namna nilipopata ajali kama dereva, kama walivyo madereva wengine, mimi nilikuwa naendesha gari langu majira ya usiku, nikakuta ajali imetokea. Kwa hivyo kama dereva na kama mwanadamu nikaona ni vyema, kwa sababu wale majeruhi walikuwa wamepata ajali, walikuwa bado hawajapata msaada. Kwa hivyo nikaona ni vyema nisimamishe gari ili niweze kuwabeba wale majeruhi kwa ajili ya kuwakimbiza hospitalini. Sasa wakati tuko pale tunasaidiana kutoa wale majeruhi kwenye gari na kuwakimbiza hospitalini, kuwabeba katika gari langu, basi akatokea dereva mwingine akiwa mwendo kasi huku amelewa, akataka kusimama eneo la tukio, gari ikamshinda, basi akaja akavamia pale kwenye ajali ambapo sisi tulikuwa tunaokoa majeruhi. Kwa hivyo tuliokuwa tunawaokoa aliwaua, na sisi ambao tulikuwa tunatoa msaada ndio ametuacha tukiwa na ulemavu wa kudumu. Ajali nyingi zinazotokea sasa hivi zinasikitisha. Kila ajali 70% ni uzembe wa dereva, ni uzembe wa dereva. Sasa kwa hiyo kwa pamoja hili jambo haitakiwi kuachia askari peke yake, kwa sababu askari anakaa katika pointi husika, lakini dereva kama utaamua kuchukua hatua za usalama wewe mwenyewe na abiria uliowabeba, basi itakuwa ni chachu ya kuokoa vifo na majeruhi. Lakini sasa ajali nyingi zinazotokea sasa hivi, kila ajali ni uzembe wa dereva. Dereva ambaye amesoma, amepewa leseni, ameaminiwa, anaenda kupita magari zaidi ya matano kwa wakati mmoja. Hii ni aibu kabisa kwa sisi madereva. Kwa hivyo tuwaase madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, waepuke mwendo kasi, kuovertake gari zaidi ya moja. Hii imekuwa ni janga kubwa hasa kwa madereva wa mabasi, anapita magari zaidi ya matano kwa wakati mmoja. Sasa kinachotokea hapo ni kusababisha ajali. Lakini pia kuna wale madereva akimuona mwenzake ana overtake na yeye anatoka ku overtake. Hii haifai. Huwezi ku overtake kwa kufuata hesabu za mwenzio. Wewe unatakiwa ufuate hesabu za kwako wewe, kwa sababu udereva pia unaendana na hesabu. Unapomuona mwenzako amefanya overtake, usimfuate nyuma, ujue yeye ni hesabu zake, yeye ameona anaweza kupita hapo. Lakini na wewe ukifuata hesabu zake yeye, utakuta unakwama na unasababisha ajali. Kwa hivyo nawasa madereva tuendeshe magari kwa usalama, tufuate sheria za usalama barabarani ili tuweze kuokoa vifo na majeruhi. Jifikirie yeye na familia yake, ajue kwamba familia yake inamtegemea. Sasa hivi yeye yupo kazini anaendesha gari, bado nyumbani kwake hali ni ngumu. Sasa jiulize wewe dereva mwenzangu, iwapo utapata ajali, utakuwa mlemavu kama mimi au utapoteza maisha, familia yako itaishi vipi? Ikiwa sasa hivi upo unafanya kazi, bado maisha ni magumu. Je, iwapo umepata ajali, umefanya uzembe barabarani? Muhimu ni kwamba dereva aendeshe chombo cha moto kwa kufuata sheria za usalama barabarani, kujali maisha ya watu waliowabeba.
Baada ya kutoa magari zaidi ya matatu na milioni 10 10 kwa watu wengi, sasa ni muda wa kujichagulia zaidi. Kuanzia sasa, Mchezo Super tumeamua kuongeza ukubwa wa jackpot zetu kila wiki pamoja na ile ya kila mwisho wa mwezi. Kujichagulia ushindi kuko pale pale, ila awamu hii utajichagulia zaidi kati ya gari Toyota IST mpya, bajaji na pikipiki mbili kwa mpigo au shilingi milioni 15. Je, wewe utachagua nini? E bwana, huu ndio wakati wako wa kuitwa Bo. Kwa shilingi 1,000 tu unaweza kushinda hadi milioni 1.5 kwenye The Best Show kila siku.
Milioni moja moja kwa watu watano kila siku kwenye taarifa ya habari ya saa 2 usiku ITV. Na kwenye jackpot ya Alhamis ushindi ni shilingi milioni 1 pamoja na simu janja kwa watu watano.
Kila Jumapili tunatoa jackpot ya hadi milioni 10 saa 3 na dakika 20 usiku. Na kubwa zaidi sasa ni jackpot kubwa itakayotoka mwisho wa mwezi huu, ambapo unaweza kushinda gari mpya, bajaji na pikipiki mbili kwa mpigo au shilingi milioni 15 fedha taslim. Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1,000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.